Ukiona mtumishi wa Mungu anakuombea unajibiwa the same same maombi uliyoyaomba kutoka kwa Mungu. Yaani mtumishi anakuombea wewe unajibiwa na Mungu wako yule yule, lakini mwanzo ulimuomba Mungu huyo huyo ukujibiwa. Je, Mungu anachagua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. I want you to teach you how to pray. Namna gani uombe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Let me take this doctrine from my book. Kwenye kitabu changu ambacho nimekiandika kinaitwa Prayer Techniques. Amen. Ninajua kuna kitu utapokea. Malikra duve diastiges balika zuve suradigra atlantos. Na nani anatamani kuongea kama ninavyoongea mimi hivi?
Amen.
Leo it's your time. Ukitoka hapa usipopokea basi utakuwa ulikuwa mzembe. I glorify God for this opportunity. Every opportunity is our blessings.
Yes.
Kila fursa ya ibada ni baraka kwetu. So you can use this moment to be blessed. Hello.
Amen.
Unaweza kutumia moment hii kubarikiwa. Yes, kila opportunity Mungu anapomleta mtumishi wa Mungu mbele yako. Mungu anapomleta mtumishi wa Mungu mbele yako. Protocol. Mungu anapomleta mtumishi wa Mungu mbele yako, ameleta baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. When God anapomleta mtu wa Mungu mbele yako, analeta baraka zako. Amen. Kwa hiyo huu wakati unaweza ukautumia vizuri kubarikiwa. Amen. Kufanyika baraka na kuonekana mtu aliyebarikiwa. And let me use this opportunity for you to be blessed. Nitatumia huu wakati wewe ubarikiwe. Sema amen. And after that your life will never be the same again. You believe it? If you believe, say amen.
Amen.
Kama unaamini sema amina.
Amen.
Na kama uko tayari sema amina.
Amen.
Maombi yana mbinu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yana nini? Yana mbinu. Maombi yana mbinu. Na hizo mbinu ndizo zimewasababisha wengine wajibiwe na wengine wasijibiwe. Ukiona yeyote anaomba na anakosa majibu, means there is a mbinu ambayo haijui. Halo? Ukiona mtumishi wa Mungu anakuombea unajibiwa the same same maombi uliyoyaomba kutoka kwa Mungu ambayo hayakujibiwa. Umeelewa? Yaani mtumishi anakuombea wewe unajibiwa na Mungu wako yule yule, lakini mwanzo ulimuomba Mungu huyo huyo ukujibiwa. Je, Mungu anachagua kumjibu mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuweje? Nilikuwa na mwenzangu kwenye maombi, yeye akajibiwa na akapata na ushuhuda, but me tuliomba maombi ya aina moja, yeye kajibiwa, lakini mimi sikujibiwa.
Inakuwaje wengine wakiomba wanajibiwa alafu wengine hawajibiwi? There is a technique in the spirit. Kuna mbinu ya kuitumia katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikuonyeshe technique ambazo unatakiwa maombi ni mahitaji, si ndio? Mtu akiwa anaingia kwenye maombi anaingia kupeleka mahitaji yake. Sasa maombi yenyewe ni platform. Tukisema prayer is a platform for you to take your needs, to take your request, kupeleka rohoni. Ndio maana prayer tukitafsiri kwa lugha sahihi haiwi maombi. Unajua, tukitafsiri Kiswahili kwa lugha sahihi, prayer is not maombi. Prayer inatokana na neno praise, si ndio? Ambalo lina maana ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho tunapoomba, kuna kitu ambacho kiko ndani ya maombi ambacho sio mahitaji, ndicho kinasababisha mahitaji yetu kuwa majibu. Kuna watu nimewaacha hapo, narudia tena, nilianzia hapa. Kuna kitu ambacho kiko ndani ya maombi, sema amen,
Amen.
Kinachofanya mahitaji kuwa majibu.
Amen.
Unaposikia maombi is not about baba naomba 1 2 3. Kuna kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yamebeba kitu cha ziada ambacho ni siri ya watu wa roho ndio wanaelewa. Kwa nini mwingine anaingia kwenye maombi ananena kwa lugha? Kuna mwingine anaingia kwenye maombi anafunga kabisa. Na mahitaji ni yale yale ya kila siku. Baba naomba nipate kazi, baba naomba biashara yangu iwe na faida, baba naomba mume, baba naomba mke, si ndio? Si ndo hayo mahitaji ya kawaida? Lakini kuna mwingine anaingia kwenye hayo hayo mahitaji kwa staili ya maombi ya kufunga. Mwingine anaingia kwenye hayo hayo mahitaji kwa staili ya maombi ya kuomba kabla ya kulala. Alafu kuna mwingine anaenda apakwe mafuta, aombewe alafu apakwe mafuta ili apokee. Je, ni namna ipi sahihi ya kuomba? Ni namna ipi sahihi ya kuomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikufundishe kuhusiana na namna gani uombe ili ujibiwe. Ndani ya maombi ziko mbinu zinazotumika ambazo zinatumiwa kufanya maombi yajibiwe. Kusudi au lengo la maombi sio mahitaji, ila ni majibu. Kusudi la maombi sio maombi, ila ni majibu. Jua kabisa unapoingia katika kuomba, hauingii kuomba, unaingia kupokea. Niongee na watu gani ambao wako makini na mimi?
Amen.
Unapoingia kuomba, hauingii kuhitaji, unaingia kupokea unachotaka kuomba before.
Amen. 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 Amen.
You understand? Huu mstari mimi naupenda sana. Hebu fungua hicho Isaya 65:24. Nataka nikufundishe kodi siri iliyojificha hapo. I want you to learn more about prayer. Lerush bakito subresh. Aha. Imesemaje?
Imeandikwa, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu.
Aha. Umeona? Umeona hapo?
Yes.
Kabla hawajaomba nitafanya nini?
Nitajibu.
Maana yake God anajibu kabla hujaomba. Kwa nini sasa unaenda kuomba? Ndio nataka nikuonyeshe kwamba maombi hayakusababishi wewe kupeleka haja za moyo wako. Maombi sio chombo cha kupeleka haja za moyo wako. Maombi ni chombo cha kwenda kupokea haja za moyo wako.
Amen.
It's a platform for you to use to receive your prayer request. Sema amen. Ni kitu ambacho kinakusaidia wewe kupokea kile ambacho umetaka kuomba. Kwa sababu let me tell you something. Itakapofika nikufunulie siri moja ya ajabu. Natamani watu walio rohoni ili niende rohoni na mimi. Sema amen. Kinachokusababisha wewe uombe sio wewe ila ni Mungu.
Amen.
Ukijua hicho, mtasha, kila kitu kinaisha. Kinachokusababisha wewe usogee karibu na Mungu sio wewe ila ni Mungu.
Amen.
So maombi yanamweka mtu kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo visababishi vinavyokufanya wewe uombe, Mungu ndiyo ameviruhusu viwepo. Chukua kodi hiyo mwanangu. Visababishi vinavyokusababisha wewe uombe vimesababishwa na Mungu mwenyewe. Kaviruhusu Mungu mwenyewe ili ujue kabisa nahitaji kusogea karibu na Mungu. Kabla sijafika huko, nataka nikurudishe hapa kwamba kusudi la maombi sio kupeleka haja za moyo wako, ila kusudi la maombi ni kwenda kupokea haja ya moyo wako. So nini ufanye kabla ya kuomba ili uweze kupokea hitaji la moyo wako? First, utakapopata tu, kitu cha kwanza, utakapopata muda wa kuomba, utakapopata muda wa kuomba tu, amini umepata muda wa kupokea.
Amen.
Jumapili iliyopita nilisema learn before to pray. Jifunze kabla ya kuomba. Nini ambacho unatakiwa kujifunza? Kuna watu wengine tuliporusha ile somo mtandaoni wakasema, sasa ni nini nijifunze kabla sijaomba? Ni hichi unachotakiwa kujifunza kabla hujaomba. Itengeneze imani ya kile unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Itengeneze imani ya kile unachokiomba kuwa hakikuja moyoni mwako au akilini mwako au maishani mwako kwa bahati mbaya. Kimekuja ili utambue nguvu ya Mungu, ili utambue uweza wa Mungu, ili utambue kwamba naweza kupokea. Manake unatakiwa kukiamini unachokiomba kabla ya kuingia kuomba. Kwa sababu kusudi la maombi ni majibu. Halo? Kusudi la maombi ni nini? Ni majibu, sio prayer points. Learn to receive before to pray. Jifunze kupokea. Ways or techniques za kupokea kabla ya kuomba. Nini? Ninaomba ndoa, nipokee kwa mfumo upi? Learn to receive your marriage. Ishu zote za marito ni karuvesto onklate katushi ibliru hati. Ni jifunze kupokea kabla ya kuomba, kwa sababu ishu sio niombe kwa namna gani. Kuna mtu amechoka kuomba. Mungu, mbona naomba kila siku, ninaomba hivi, unisikii tu. Yamkini Mungu ameshakusikia, lakini ways ya kupokea haipo.
Amen.
Mimi nikwambia, narudia tena, nunua shela. Uko serious na ndoa eh? Nunua shela liweke pale kwenye chumba chako cha maombi. Nunua pete weka pale. Au nielewe wewe? Sema amen. Nunua alafu mwambie Mungu, ili shela nimenunua, sijanunua kwa bahati mbaya, najua ndoa yangu ipo. Hii shela nilionunua hapa, nimeliweka hapa ni kwa sababu kununua ni bei kubwa sana. Nenda ukakodi, si anakodishwa. Unalitumia kwenye maombi siku mbili tatu. Mwambie na ndoa nikodishie shela. Nipime vizuri. Ni fiti vizuri. Nenda uliweke pale. Begin to pray. 3 days. Au 1 day. Pray. Mwambie God, ninaamuru, I command you, shela. Hear the voice of God. Sikia sauti ya Mungu.
You are mine. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Nikwambie hiyo imani ni ya ajabu mwanangu. Biblia imeandikwa ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali unaweza kuambia mlima ng'oka ukatoswe baharini na ukatii, si ndio? Kwa hiyo unaweza kuamuru kitu kikawa. So learn to receive before to pray. Hiyo ndo issue tu ambayo wengi we, acha nikwambie mwanangu, wewe unajua kuomba vizuri. Kwa sababu najua ulipokuwa na maumivu ulitamka kila kitu, ulimwambia Mungu kila kitu. Najua kuna wakati ulilia, najua kuna wakati uligalagala, kuna wakati ulifunga, lakini umetoka bado vile vile havijawa. Ni kwa sababu gani? Wewe haujui kupokea tu mwanangu, ila unajua kuomba.
Amen.
So prayer is not about to send your prayer request. Prayer is about to receive your prayer request. You understand? Hicho tu ndo ukijui namna ya kupokea. That's why Mungu anatafuta his position in your life, his position in your prayer room. Anatafuta position yake ili aje ashuke, anaikosa. Nilisimama Ijumaa hapa nikasema sitamgusa mtu, sitamsababisha mtu aingie rohoni, ila mtaingia wote. Kwa sababu tayari nilikuwa nishatengeneza position ya Mungu.
Amen.
Ulishangaa nguvu inatoka wapi? Ulishangaa tu unasikia nguvu ndani yako na hujui inatoka wapi. Because we already tumeshatengeneza position ya Mungu. Kwa position ya Mungu ndio maandalizi sahihi ya kabla ya kuomba. Galizo sita agai. Ni maandalizi sahihi kabla ya kuomba. Acha nikwambie, hata lugha za mbingu mtashi zinashuka mtu akiwa ameshajiandaa kupokea.
Amen. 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 Amen.
Kujifunza huko ni kujifunza kupokea. Jifunze kupokea baraka za fedha kabla ya kufanya nini? Ya kuomba fedha.
Amen.
Ndio maana kuna watumishi wanasema don't pray about money. Lakini ni kweli hatutaki kuomba. Kwa sababu wanasema yeye nini? Deuteronomy imeandikwa kwamba 118 kitu kama. Imeandikwa kwamba ni yeye anayetupatia nguvu za kupata utajiri. Lakini pia ni yeye ambaye anatupa, yeye fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Sasa kama ni mali yake, hatuwezi kuomba. Haujui kupokea mwanangu. Sema amen. Huo ni ukweli, haujui kupokea. Namna gani nitaomba alafu nitapokea miracle money? Kwa nini wakati wengine kuna watu wanapokea? Mimi si nimemwombea nani? Mama mwenyekiti nilimwombea hapa, akawa anatuma pesa ipungui kwenye simu. Miracle money. Anatuma millions of money hazipungui kwenye simu, anatuma tena haipungui na messages zinarudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi hapa wamepokea miracle money. Kwa nini wewe upokee? Kuna ways haupiti. Kuna namna haujui how to receive. Sema amen. Maombi, kusudi la maombi ni kupokea, sio kuomba. Ndio maana wakati naombea wagonjwa hapa mimi simalizi dakika 5. I know how to position them in the position of healing.
Amen.
Okay, ukiona mimi nakuchukua naambia tembea hatua tatu, I know. Baada ya hatua mbili, ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna uponyaji wako.
Amen.
Ujui kwamba unapotembea hivyo unamfuata malaika wa uponyaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kwa sababu gani? Ukijua technique, ukijua position za maombi, Mungu anakupa.
Amen.
Mungu sio mchoyo mwanangu.
Amen.
Mungu sio kwamba hakujibu anasubiri kesho, hapana. Biblia imeandikwa wakati uliokubalika ni sasa na saa ya wokovu ni leo. Maanake God can answer now, not tomorrow. Sema amen. Mungu anaweza kukujibu leo. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, maombi ni mapokeo. Kujua sana mapokeo kuliko kujua aina nyingi za maombi. Ukiona mtu anafunga, learn kuhusiana na kufunga kabla ya kufunga.
Kwa sababu styles zote za maombi, unanisikia wewe au umesinzia au unaenda rohoni? Style zote za kuomba, namna zote za kufanya nini, za kuomba ni style za kupokea, sio za kuomba. Naelewa hivi? Naelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namna zote za kuomba. Mtashem, njoo. Njoo mwanangu na wewe. Njoo. Simameni hapa. Kila Jumapili nitakuwa nawapa mifano ili mnielewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namna za kuomba, staili zote za kuomba ni mifumo ya kupokea. Sogeni hapa, sogeni hapa. Namna zote za kuomba, staili zote za kupokea ni staili za kupokea. Namna zote za kuomba ni staili za kupokea. Unajua kunena kwa lugha? Unajua kunena kwa lugha mwana? Kasemaje? Hapana, wewe unajua kunena kwa lugha. Okay? Toka umeanza kuja hapa kanisani, Mungu amejibu vitu vingapi?
Vingi.
Vingi. Okay, toka umekuja kanisani Mungu amejibu vitu vingapi? Umeona? Hata kama huyu hawezi kunena kwa lugha bado amepokea.
Amen.
Lakini huyu ananena kwa lugha bado amefanya nini?
Amepokea.
Kwa kuna namna huyu anaitumia kupokea, lakini kuna namna huyu anaitumia kupokea.
Amen.
Kwa hiyo can you go deeper?
Go deeper.
Unanielewa? Huyu asiyeweza kunena kwa lugha haimaanishi hawezi kupokea. Anaweza kupokea, lakini hii ni njia ya kupokea pia kunena kwa lugha. Sio njia ya kufanya nini? Ya kutuma maombi. Kunena kwa lugha sio njia ya kutuma maombi, ni njia ya kupokea vinavyotoka kwenye maombi.
Amen. Amen.
In the book of Acts chapter 1, soma chapter 9 verse 8. Alafu baada hapo utasoma chapter 2. Matendo ya Mitume 1:8. 1.
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini mtafanya nini?
Nguvu.
Lakini mtapokea Jamani, mtafanyaje?
nguvu.
Tuko wote. Mtafanya nini?
Nguvu.
Mtapokea nguvu. Akisha kuajilia nani? Roho Mtakatifu. Aya, soma chapter 2.
Yes.
Chapter 2.
Mstari wa kwanza imeandikwa, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwamo wote mahali pamoja.
Soma haraka. Kukaja
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndiyo.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajawa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hapo hapo. Umeona? Kwa hiyo kunena kwa lugha sio kutuma maombi. Kunena kwa lugha ni kupokea kinachotoka kwenye maombi.
Amen. Amen.
Au imeandikwa mtapokea. Walichokipokea, walipokea nguvu, wakapokea kunena kwa lugha. Kwa unapokea style ya kupokea.
Amen.
Unapokea namna ya kupokea. Manake lugha inanisababisha mimi kupokea baadhi ya vitu ambavyo siwezi kupokea kwa lugha ya kawaida.
Amina.
Hainisaidii kumweleza Mungu, kwa sababu Mungu hahitaji kuelezwa ili akupe. Mimi naongea na watu kwenye nyumba hii.
Amen.
Mungu hahitaji kuelezwa kitu ili akupe. Mungu anahitaji wewe umuelewe ili akupe.
Amen.
Kwa Ukiona mtu ananena kwa lugha, that is a platform to receive. Ushawahi kufunga mwanangu? Hiyo kufunga maana yake kwenye ulimwengu wa roho ni platform ya kupokea, sio ya kutuma maombi.
Amen.
So learn, Mungu abariki wanangu. Learn kujikaluskas entoradila, kuingia katika roho ili kupokea. Umeelewa? Umeelewa? Kwa sababu theme of legrutas, dhima ya maombi sio maombi ila ni majibu. Kwa ukiona watu wanakanyaga mafuta, ukiona watu wanatafuta maji ya upako, ukiona watu wanatumia chumvi, wengine vitambaa, wanatumia kila kitu, wanatafuta njia za namna gani nipokee. Wote waliopokea kwenye Biblia kuna position walikaa.
Amen.
Jifunze kitu unachokiomba ni position gani ukae ili upokee. Jifunze kitu unachokihitaji, uombe maombi ya namna gani ili upokee. Jifunze kile kitu unachokihitaji kinapokelewa kwa staili gani. Nipokee kwa staili gani? Je, niwe nimelala? Je, niwe na galagala? Je, niwe ninalia? Je, niwe napiga kelele? Je, niwe ninacheka? Je, ninapiga magoti? Je, ninapiga makofi? Je, ninarukaruka? Zote ni staili za kupokea.
Amen.
Mpira wa miguu nikikupigia hivi utapokea na mguu. Mpira wa mikono utapokea na mikono.
Amen.
Hivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna staili za kupokea. Wewe tatizo lako vya miguuni unapokelea mikononi, itakuwa inaitwaje? Faulo au enzi. Tunasemaga enzi Kiswahili. Itakuwa faulo kwamba you miss the target. Tutamani upokee hivi. Ni sawa na unatupiwa upanga. Baadaye uinue mikono udake upanga, utainua tumbo. Nini kitatokea? Haujui kupokea mwanangu, ndio maana haujajibiwa. Sio kwa sababu hujui kuomba. Mimi nakwambia maombi ni mahitaji, si ndio? Kila mtu ana mahitaji. Wewe unashindwa kumwambia Mungu nini unahitaji? Kuna yani hata kama ulishindwa kusema kuomba, kuna wakati ukibana unasema Mungu nikumbuke wewe, nikumbuke Mungu. Mimi nateseka mwenzio. Umeshaomba hapo na ameshasikia. Ikiwa kabla hatujaomba anajibu, kwa sababu kabla hatujaomba anajibu, manake yeye anasikia hata kabla hatujaomba. Umeelewa?
Amen.
Jifunze. Ukiona unaambiwa njoo kanisani siku 14, njoo kanisani siku 21, njoo kanisani siku 40, usidharau, usidharau.
Amen.
Huwezi jua unapokea vitu vya miaka 40 ijayo. Huwezi jua.
Amen.
Ukipata muda wa kukaa karibu na Mungu, kaa naye karibu. Usiupuuze ule muda, utumie vilivyo, kwa sababu huwa hujirudii. Ukipata muda wa kuomba, omba sana, maliza kila kitu, usimbanie Mungu. Nikwambie kitu, Yesu anasema mimi ni mzabibu na ninyi ni nini? Ni matawi. Anatumia mifano mingi, kila tawi lisilozaa ulikata. Anatumia mifano mingi ili wetu uelewe, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu viko katika mwili vinatumika hivyo kuvitafsiri vitu vilivyo katika roho. Kuna vitu vinakosa platform vilivyo vya rohoni. Haki ya Mungu naambia, jana nilikuwa naona malaika ni kama wana hasira. Juzi Ijumaa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kama wana hasira. Nilikuwa wananiambia prophet, unachelewesha muda, unachelewesha muda, turuhusu. Mimi niko hapa bado na wananiambia unachelewa. Nikaona malaika mwingine anawaka moto, ni kama ule moto umemzidia sasa hadi anaanza kusikia yale maumivu kwamba huo moto anatakiwa uachilie huko. Nilipoanza Kuruhusu ile nguvu ianze kutembea, nilianza kuona wanacheka.
Amen.
Ni kama wanapokezana, wanatoka kwenye mlango huu wanaingia kwenye mlango huu, wanatoka kwenye, yani it's like mtu anaingia in the door anachukua kitu anatoka, wanaingia wanatoka, wanaingia kama vimondo. Huku niliona mtasha yule kule, niliona mama yule kule, yule kule, nikasema yes, kuna vitu wanapokea. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ukiona mtu analuka luka hivi namna hii, anapokea. Anatafuta namna ya kupokea. And leo tutaomba. Nitaonyesha there is a kneelers hapa, kuna maclappers hapa, kuna mtu anapokea akiwa anapiga makofi. That's why kuna mtu akianza kupiga makofi kwenye maombi, tempo yake ya prayer inaongezeka.
Amen. Amen.
Ukiona una labreta katakatila kuskatei, maana yake nini? Ile toni inabadilika ya maombi, maana yake you get your things and you receive.
Amen.
Unanielewa? Sema amen. Unanielewa?
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anatutafuta kwenye njia nyingi sana. Yaani hata hayo matatizo mwanangu, mimi nakwambia ukweli. Hayo matatizo Mungu ameyaruhusu, ana kusudi. Muulize mwenzako, kwani wewe ulikujaje hapa kanisani? Imekuwaje uko hapa? Ulibanwa eh? Kuna jambo lilikubana. Amekwambiaje? Mwambie akwambie, nimwambie jirani, niambie tu ukweli. Akwambie asinyamaze, mwambie usinyamaze, niambie. Hebu discuss na jirani yako dakika mbili hapo. Mwambie wewe ulikujaje hapa? Imekuwaje? Yaani umekuja hapa kumwabudu Mungu, sema tu ukweli. Ulikuja kwa ajili ya kumwabudu Mungu au ulikuja kwa ajili ya utabiriwe labda au uombewe? Ulikuwa na tatizo. Anasemaje? Hebu asiangalie chini, mwambie usione aibu, niambie tu. Mwambie akwambie ukweli. Anasemaje? Kuna mahali hapakuwa sawa, sio? Lakini sasa hivi yamkini pako sawa, si ndio?
Amen.
Pako sawa, lakini mbona hujatoka? Utenda wapi? Umebaki hapa kwa sababu umeona utamu wa Yesu. Kwa Yesu alikuwa anataka wewe upate kashida alafu utambue uwepo wake. Ndio maana naambia nisikilizeni, narudia kusema hichi kitu tena. Hiyo ikufunze usimtafute Mungu wakati wa matatizo. Usimtafute Mungu wakati wa nini?
Matatizo.
Kwa sababu Mungu atakapotambua wakati wa matatizo ndipo unamtafuta. Matatizo hayatakoma mwanangu, yatakuja kila rangi. Litakuja huku, litakuja hili, litakuja hili, litakuja hili, litakuja hili. Anakubadilishia tu levels za matatizo. Likija hili linakuja kubwa zaidi ya lile. Alafu nikwambie mwanangu, ukiwa huna hela unapiga na magoti, unainua mikono juu. Hautaona kama nikishuka hapa chini nitachafuka. Juzi watu walikuwa ni wachafu. Waliomba hapo wakagalagala. Uzuri wote kwisha. Sema amen. Mwanangu yule nijua amevunja kiuno, maana alirushwa. Sema amen. Kwenye ulimwengu roho usimtafute Mungu kisuperstar. Unainua mikono hivi. Uko unajua na yaani Mungu unamuinulia mikono hivi kwamba you know God, me I need it. Kuna watu wanaomba Kiingereza kwenye maombi, hey, yatakufika. Utaomba hadi kwa lugha yenu ya kikabila. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usimtafute Mungu wakati wa shida zako, kwa sababu shida zako zitakuwa, Mungu hataona shida zako kama ni mbaya, ila ataziona shida zako zinakuplease before him.
Amen.
Kwa sababu ukipata shida, we mwanangu ndo unakuwa rohoni na unaweza kunena kwa lugha riko parabaya.
Ni una maumivu moyoni, unaanza kulia. Ukirudi unawasimulia familia yako, leo kulikuwa kuna nguvu ya Mungu, kumbe ulikuwa na maumivu moyoni, unalia. Hello. So in the spirit, usimtafute Mungu wakati una shida. Mungu atakuwa ataitumia hiyo platform kukusongea. Mungu anakupenda wewe. Yaani ni sawa na wewe ambavyo hutaki kukaa mbali na mpenzi wako au mtoto wako, hutaki kukaa naye mbali. Vivyo hivyo na yeye hataki kukaa mbali na mpenzi wake ambaye ni wewe.
Amen.
I wish ungempigia Yesu hata makofi. Hata makofi nayo hutaki kumpigia. Sio yangu, ni ya Yesu. Naona unapopiga makofi, unapiga makofi, nisije nikaharibu kucha zangu. Bwana asifiwe sana. In the spirit, elewa kitu kimoja. Mungu anatamani akae karibu na wewe. Sasa tambua kile kitu, ile position, ile situation iliyo nzuri iliyo kwenye maisha kwako, ile situation iliyo nzuri iliyo kwenye maisha kwako ndio itumie sana kwa Mungu, ataiongeza Mungu. Najua inasababisha huyu mtu awe karibu na mimi, acha izidi, kwa sababu naona nampata sana. Tatizo wewe, nimekuombea hivi umepona, umepokea. Yule kule tunaanza kupiga simu, huji ibadani, mbona hauonekani? Yaani niko busy mtumishi, wateja ni wengi wananizidi. Kumbe wateja wanakuweka mbali na Mungu. Hao wateja waondoke kwa jina la Yesu. Hautapata wateja, usitaka kuja kanisani kwa sababu ya wateja, kwa sababu wakati hawapo, tulikuwa tunakuona hapa, yani huko mbele, na unanyanyua mkono ukisema napokea. Radosh ndo nini? Sema amen. Wakati umempata yani prophet haniachii muda. Haniachii muda. Kila muda nataka awe karibu na mimi, nakosa muda wa ibada kabisa. Lakini wakati uko single, ulikuwa uko hapa muda wote. Uko hapa. Yaani na mikesha unahudhuria. Sasa hivi ananizuia. Mwambie jirani yako sasa hivi ananizuia. Aniambie ibada za usiku hapana. Mtumishi, nitaacha nyumba yangu na nani? Kwani unakuja kwa mtumishi unaenda kwa Mungu? Biblia imeandikwaje? Asipolinda mji Mungu. Yaani nyumbani tuko peke yetu. Kuna siku utaisahau nyumba, mimi nakwambia itakuwa kule ina mchawi, huku ina mchawi, huku ina nini. Ushawahi kuzima taa alafu popo akaingia ndani ya net wewe? Popo akiingia ndani ya neti na Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niwaambieni ukweli, msizimeasure, Kiswahili chake kizuri, msipime vitu vyenu na Mungu, msivipime, vitapotea. Mungu ni mzito mno. Umeelewa?
Amen.
Usipime vitu vyako na Mungu kwamba hichi kitu ni kizito sana kuliko Mungu. Mungu akipimwa na hicho kitu, hicho kitu kitapotea mwanangu. Mungu hapimwi na chochote.
Amen.
Wewe ukitaka uone vitu vyako vina vitu unavyovithamini vinavyokutenga mbali na upendo wa Mungu vinapotea, vipimanishe na Mungu. Yaani wakati wa kuwa na Mungu wewe kaa na hivyo vitu. Mungu anasema okay, unanipima na hivi vitu. Biblia imeandikwa, je, mtamlinganisha Mungu na mali? Tafuta muda wa Mungu upo, haujawahi kukosekana katika nyakati zote, katika vipindi vyote, wakati wa Mungu upo. Pray, omba, wakati wa Mungu upo. Mimi nakwambia ukibanwa vizuri na tatizo, unaweza ukawa uko barabarani unaomba, unatembea hivi unaomba, la usha Baba nikumbuke.
Unaomba, lakini wakati alipo hauoni huo muda. Sasa, niko nakosa mtumishi muda wa kuomba, nakosa kabisa, narudi usiku nimechoka. Kuna siku utarudi ukiwa umechoka, kuna kitu tutakubana, utakosa usingizi. Tuone kama utaomba. Unataka hivyo? Pray without ceasing. Ombeni bila kukoma. Maombi ni maisha yako mwanangu. Ni njia inayofanya vitu vyako vya rohoni vije kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna mtu wewe siku 7 zote uji kanisani afu unakuja kanisani unasinzia. You will die, you will die. Utakufa kabla siku zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu. Kuwa serious mbele za Mungu. That is a reflection of your desire. Hiyo ni kitu inaonyesha shauku yako. Yaani kuna mtu pozi alilokaa yuko serious. Angalia pozi alilokaa mwanangu. Nini? Nakufundisha kitu kidogo sana ambacho kinaweza kufanya wewe kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vichache ambavyo sisi hatutambui kwamba vinatupa kupokea. Ndivyo hivyo vinavyotupa kupokea sisi. Vidogo sana. Wewe kupiga magoti tu ni kazi, kwamba nitachafua nguo zangu au nitaumia magoti. Hicho hicho kitu kidogo ambacho ungekifanya kwa dakika hiyo kilikuwa kinakupa kupokea majibu ya miaka.
Amen.
Lakini umekiacha. Yaani Mungu angekuwa anatupa kuona vitu vidogo ambavyo tunatakiwa kuvifanya. Siku moja ya kutokula tu ingekufanya ule milele. Lakini sisi ndio maana anasema, yani Wakristo ni watu wa ajabu sana. Kula tu milo mitatu ni kazi nyumbani kwako. Lakini kufunga ufungi. Kukitafuta tu chakula. Kuna watu mimi nakwambia mnakula kilichopo sio mnachokitaka. Lakini kufunga hamtaki kufunga. Kula anakula hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unaelewa nini nasema? Mnanielewa nini nasema? Thamini muda wa Mungu kuliko kitu kingine chochote. Itakupa. Tumia imani yako ya mapokeo kwamba ninapoingia kuomba kuna kitu kinabadilika. Ninaingia kuomba, mimi nikisimama siku zote hapa nawaambia leo ibada yako itakupa majibu yako. Lakini kwa nini unatoka ukiwa hauna? Ni kwa sababu shida sio mimi. Mimi sina shida. Yaani mimi niko kwenye vitu vyangu ambavyo natakiwa kupokea na naanza kuviona, naishi na viishi.
Amen.
Na viishi. Mimi naviishi. Navyo vitaka na viishi. Lakini wewe ambaye unafundishwa namna ya kupokea lakini bado huelewi namna ya kupokea. Mwanangu, zingatia fungu la 10, hiyo kazi yako itabarikiwa. Huyo mchungaji huyu anataka kula hela yangu. Biashara yako itafanikiwa, itakuwa kwenye ulinzi wa Mungu. Siku imepotea, siku imeharibika, ndo unaanza kukumbuka, Mungu unioni. Yaani mtumishi, tuache tu. Sema Mungu nisaidie. Sema Mungu nisaidie. Elewa kuhusiana na maombi zaidi. Sema amen. Kuna aina unatakiwa uijue inakupa kupokea. Kuna watu wanaotakiwa kupiga makofi ili kupokea. Sema amen. Kuna watu wanaotakiwa kupiga magoti ili kupokea. Kuna watu wanatakiwa kupaza sauti zao ili kupokea. Kuna watu wanatakiwa waweke mziki wakati wa maombi yao ili kupokea. Mimi nawafundisha reason ndogo ndogo. Wanatakiwa waombe ndani ya mziki, ndani ya melody ili kupokea. Kuna watu wanatakiwa wafunge ili kupokea. Sema amen. Kuna watu ili wapokee wanatakiwa wakae kwenye kiti, waanze kuongea na Mungu. Sema amen. Ni according to your prayer points. Maombi yako yatakufanya wewe ufanye nini? Upokee. Sema amen. I mean style yako itakufanya wewe upokee according to Hitaji lako. Ndio maana kuna hitaji halihitaji upige kelele mbele za Mungu. And one thing, kitu kimoja unachotakiwa kuelewa, sio Mungu anayetujibu maombi. Iko mifumo ya kiungu inayotujibu maombi.
Amen.
Na hiyo mifumo inafuata kanuni. Umeelewa? Sema amen.
Amen.
Hivi ili uvune unatakiwa ufanye nini? Ili upate matunda unatakiwa ufanye nini? Upande, si ndio? Kwa ndicho mbingu inataka. Yaani wewe hauwezi kupata matunda yanayoshuka mbinguni. Umeelewa? Hauwezi kupata matunda yanayofanya nini? Yanayoshuka kutoka mbinguni. Utapata matunda yanayotoka ardhini.
Amen.
Hapo umeelewa? Maana yake vitu vyako unavyovihitaji havitoki mbinguni, viko hapa hapa.
Amen.
Alafu ulikuwa ujui, yamkini mtu uliyekuwa unaomba miaka 6 iliyopita, miaka 10 iliyopita, hitaji uliokuwa unaliomba umekaa nalo karibu hapo. Geuka kushoto, geuka kulia. Yamkini ndio hilo hapo. Huwezi kunielewa. Yaani kuna maombi unayoomba kila siku unagalagala, alafu ukija kwa Mtasha hapa yeye anacho.
Amen.
Sasa kwa nini uteseke? Si inabidi uende direct kwa Mtasha. Nini ninachokimaanisha? Kwenye ulimwengu wa roho vitu tunavyoviomba havitoki mbinguni, vitu vya kimwili vyote havitoki mbinguni, viko hapa. So position zako za hapa katika maombi zitafungua ulimwengu wa hapa wa maisha. Umeelewa? Nasema position zako za maombi zitasaidia wewe kuna mtu hutaki kuomba peke yako, unatakiwa uombe na mwingine ili upokee unachokiomba. Kuna kitu unatakiwa ushikane na mwenzako mkono, mnaanza kuomba ndipo upokee. Sharing of grace. Ndio nakwambia kuna kitu wewe huna, mwenzako anacho. Kwa you don't supposed to pray you suppose wewe mfuate tu. Na sio kumfuata, anaweza akavutwa na upepo wa kisulisuli akaja kwako. Ni kwa sababu gani? You pray. Niambia God, I pray. I pray. Wherever I go, I will prosper. I pray for the destiny helpers. I pray for the richest people in my life. I pray, Father, make me to be attracted to people, the righteous people. People that have kaluska kaskata, peparatia. Ukiondoka nyuso yako inakuwa inavutia. Kila mtu unaweza ukashangaa, umekaa hivi, unamwangalia mtu anatabasamu na wewe hujatabasamu. Nyuso yako inavutia.
Amen.
Sema amen. Mtu anavutwa anasema, naona wewe nikifanya na wewe jambo hili la fedha litafanikiwa. Hebu naomba unipe maelekezo hapa. Tayari umeshajibiwa. Mwanangu, vitu havitoki mbinguni, vitu viko hapa hapa. Sema amen. Wewe tatizo uongee na watu vizuri. Ongea na watu vizuri. Yamkini huu mteja unayemtafuta wa bidhaa yako huko umekaa naye hapo. Tatizo nimesema jamani, salimianeni, umsalimie hata mwenzako. Yaani kuna kitu wanangu na shida nacho, alafu kumbe kuna mtu wa karibu na mimi ambaye nitakiwa tu niwe na mahusiano naye ako nacho. Maombi pia ni ushirikiano. Sema amen.
Amen.
Kuna wakati ukiomba na mwenzako decus clactofraniza non ali vractes kush elevaria decuska bastoso sateplate katelnaclo vredila zoz kadimanto plate kae luvre liazuklan ofre dila gratofae izazo kataliga azofenos azfon edilatias paratesi krute liga ezuve desesis katelaga. Na nachomaanisha ni hichi hapa, ni kwamba as for me, kama mimi naweza kusimama kwenye maisha yako nikatamka vitu vikawa, maana hamtumii Mungu, mnanitumia mimi. Haujaelewa hicho bado.
The same same ukiwa unaomba Mungu anachukua ile thawabu iliyo ndani aliyoiweka ndani ya Prophet Singer anaiachilia kwako. Unaelewa? Ile thawabu ambayo ameiweka kwa Prophet Singer anaiachilia kwako. Ndio wewe unaanza kuona baraka. Kwa hiyo sio Mungu anayekujibu, ila Mungu anakujibu ndani ya Prophet Singer. Asipokuwepo Prophet Singer huwezi kupokea hicho. Kwa maana yake you need people in the prayer. Unahitaji kuomba na watu. Unahitaji ku gathering na watu kwenye maombi. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu unatakiwa ukiomba naye kuna vitu vinakuwa. Usiombe peke yako. Tafuta mtu wa kuomba naye, mwambie shosti, leo twende ibadani. Twende tuwe sisi, mimi na wewe tu wawili. Let us pray. Go deeper. Sema amen. Amen. Ingieni ndani, ombeni. Shikaneni mikono. Yaani ukiweza, unajua ukiwa rohoni ufikiri mambo mengine ya kipumbavu. Unamshika mwenzako, you begin to shakatia kao lekekekibia tekuratia shalika parakakatia rakosa. Something is happening. Kuna kitu kinatokea. Hivi nyie hamshangae mimi nikiwaambia shikaneni mikono, you feel power. Ni kama tu kinachomolewa kitu kwa mtu, kinaenda kwa mtu, kinaenda kwa mtu, kinaenda kwa mtu, kinaenda. Yaani kanisa lilivyoingia mambo yako yamenyoka. Amna, sio Mungu tu aliyekuwa hakuoni, umekutana na watu sahihi.
Amen.
Mshike jirani yako mkono, mwambie asante kwa kuwa nimekutana na wewe mtu sahihi. Asante kwa kuwa ni mtu sahihi kwenye maisha yangu. Ninamshukuru Mungu kukutana na wewe. Ninakupenda jirani yangu. Jirani amenuna. Hebu angalie kanuna. Sema amen. Wewe tatizo lako umenuna, ukija hapa kanisani uongee na mtu. Umetoka hivyo, ibada imeisha, huna story na mtu. Hey, yule revise. Asante Mungu kwa sababu hamjanielewa wote. Ila ni neno lisilofaa. Krato veskatia tofia kwa. Ongea na watu wewe vizuri. Wewe maskini kwa sababu hujui hata kuongea na watu. In the prayer, tafuta mtu. Yaani ukiona Pastor Neema bwana ananena kwa lugha, afu ananena kama baba vile vile. Kwa nini usimfuate? Mimi umeshindwa kunifuata. Mwambie naomba tuombe wote. Wewe unawezaje? Atakwambia tu. Sema amen.
Amen.
Ndio ile kile kitu ambacho nakwambia to be ready. Pastor Neema siku napanda lugha ilikuwa kwenye simu. Tulikuwa tumegathering, nasema pokea ya kwako hiyo. Nilikuwa nagawa zawadi, siku nikamwambia unataka nini? Akasema nataka kuomba kwa lugha. Akapokea.
Amen. Amen.
So it's not a big deal. Sio issue kubwa. You can start to delicra stenos aves adaluz karabladia. Hivi unasikia raha eh? Unatamani eh?
Amen.
Zoranoza diga adovelia sofrediga soshonante daruvezunya. Ni la ukianza kuomba ni kama uko kwenye maji ya baridi hivi.
Amen.
Wakati wa mwili wako umepata moto. Ni kama upo kwenye bustani nzuri. Ni kama kuna kinywaji unakunywa wakati le grovebranos belifredia, ni kitu fulani, it's a sweet.
Amen.
Ni kitamu unapoomba. Ndio maana unaweza kuona mtu anaenda tu sijui ninachokiomba lakini ninachojua ulimi wangu unaendeshwa. And one thing you have to know in the tongues, in the language of heavens, lugha ndio ina control ulimi wako, sio ulimi una control lugha.
Amen.
Yaani lugha ile inakuja inashuka kwenye ulimi, afu ulimi unaanza kwenda wenyewe.
Amen.
Iveredilo fali igro kaskush kavela bida akros kati. Unaweza hata wewe. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ninaweza na nitapokea lugha yangu kwa jina la Yesu. Nitapokea kwa jina la Yesu. Nitapokea kwa jina la Yesu. Lugha ya mbingu itashuka kwangu kwa jina la Yesu. Mmechoka eh? Au tuishie hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua mmechoka. Sema amen. Kwenye ule unatakiwa uende kwenye kazi yako ule, biashara yako. Wateja wakienda wanakuta umefunga. Yaani hii siku ya Jumapili tulikuwa tunatakiwa tuitumie yote kanisani, yote.
Amen.
4, show him love.
When you say I love, love is all about actions. Ni matendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni nini? Matendo. So matendo unayomtenda Yesu yanaashiria upendo kweli? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I want you and me to pray. Are you ready? Natamani wewe na mimi tuombe. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari na kupokea? Yaani uko na nguvu kabisa, una shauku kabisa. Mimi sasa hivi sitakuombea. Ninataka tu nishushe nguvu ya Mungu ikuhudumie vyote. Yaani hivyo sema vyote ungekumbuka na kile kilichoshindikana, alafu ungesema amen. Ila tatizo lako hujui amen maana yake ni iwe hivyo, ila hauelewi. Nasema nguvu itashuka, itashughulikia vyote. Itashughulikia vyote. Kwa jina la Yesu. Nasema vyote leo vinashughulikiwa in the name of Jesus. Nasema vyote leo vinashughulikiwa in the name of Jesus. Chochote kilichokuwa kimejificha kinaondoka kwenye maisha yako. Kisichofaa, kisicho ambacho hakikuondolewa na maombi ya mwanzo kinaondoka na maombi ya leo. Kwa jina la Yesu. Ha. Yeah. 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 Ha. Yeah. Yeah. Ah. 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 Wewe sema tu hivyo. Yeah. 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 Ah. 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 Yeah. Ah. Yeah. Yeah. Aya, yeah. Ah. Ah. Kate, la. Yeah. Ah. Ah. Verify. Ah. Ah. Hey. Yeah. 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 Ah. Hear me. Nataka uwe mjanja mwanangu, uwe mtu wa rohoni. Ninakufundisha the way you sema ah, unaposema ah, unaposema eh, you fly in the spirit. You fly, you fly, you fly. Rakotapa. Unapaa, unaenda juu. Kuna sehemu unatakiwa ufike. Kuna sehemu unatakiwa ufike ambapo ndiko kuna kila kitu chako huko. Alafu utafika uanze kuchagua wewe, ni kipi nichukue, ni kipi niache. When you say kwenye ulimwengu wa roho unaenda kwenye eneo, unaingia kwenye familia yako kwenye ulimwengu wa roho. Wewe upo kwenye familia yako kwenye ulimwengu wa mwili, ndio maana kuna vitu vya kiroho huwezi kuvisolve. Kuna sehemu upo katika mwili kwenye biashara yako, ndio maana kuna vitu haviwezi kutatulika. Unatakiwa uingie katika ulimwengu wa roho, usolve vitu katika ulimwengu wa roho. Kuna eneo kwenye mahusiano yako umeshaolewa in the spirit, my dear, my friend, in the spirit. You must go yourself.
Ipae, iende kwenye eneo lako, iende kwenye eneo lako. Sijui kama kuna watu wanaanza kuingia rohoni. Iende kwenye eneo lako, isababishe ukombozi wako. Yamkini kuna kifungo cha uchawi kiliwahi kufungwa kwenye pango fulani, nafsi yako imefungwa kwenye pango fulani, au kwenye mbuyu fulani, au kwenye chini ya maji baharini. When you say hey, you call. Yeah. Yani you follow your husband, you follow in the spirit your baby. You follow, unawafuata watu walio sahihi kwako. Unaposema deliverance is in you, ukombozi uko ndani yako, unakukomboa, una seti vitu.